Maneno ya Vai aliyomwambia Manyanya ni mazito sana. Ukiyafikiria kihisia zaidi, yanaumiza tena sana. Ukilinganisha ni kwamba hali iliyotokea na namna ambavyo Iza kwa namna moja au nyingine jinsi alivyojieleza Vai, hii inaumiza sana kwa sababu hali anayopitia ni ngumu sana. Kuielewa ni vigumu, japo kwa ukweli na kuhalisia wote walikuwa na makosa. Kwa upande wangu naweza nikasema hivyo, lakini sijajua kwa upande wako kwamba je, ni upande upi ambaye alikuwa na makosa zaidi. Basi ningependa kupitia maneno ambayo Vai aliyozungumza, kwa upande wako unaona ni upande upi ambaye alikuwa na makosa zaidi. Hii pia inaweza ikaturudisha nyuma, walau tuweze kuona ni wapi walipokoteleza, lakini hadi hapo walipofika, je, ni suluhisho gani ambayo kwa wewe unaweza ukaitoa iza ukawaambia au ukawashauri kwamba kwa sasa wafanye hiki na hiki ili kusudi amani iweze kuwepo au hali iweze kuwepo. Ni kitu gani ambacho unaweza ukamsaidia hasa Vai au ukamsaidia Manyanya kwa namna jinsi ilivyo? Lakini je, Vai, lakini pia Vai, lakini pia ukisitekeleza channel hao kwa upande wa Matilda vipi je, itakuwaje? Lakini pia kumbuka kuna mtoto ambaye taa alimshakwisha kuzaliwa anayewekwa wapi? Yaani tayari kuna muunganiko hapo. Yaani hadi hapo mambo yameshavurudika kabisa. Je, utaisaidiaje ndoa hii kati ya ndoa ya Manyanya ambayo taa alimshakwisha kuvunjika au kwa sasa ndoa ya Matilda ambayo kwa sasa bado ina changamoto kubwa sana? Basi namna unaweza kudondosha maoni yako hapo chini. Lakini pia niweze kualika moja kwa moja ya majibu ya maswali yote hayo niliyokuuliza hapo, basi utakwenda kuyapata hapa. Lakini kabla hujasikiliza kile ambacho nakwenda kukwambia, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi nikualike moja kwa moja Maisha Upendo na beno bonyeze neno subscribe. Lakini pia nikwambie tu kwamba hapa ni sehemu pekee ambao huwa unatazama uchambuzi wa kina tukizungumzia mambo mengi kwelikweli, na leo tunapoona tamthilia ya Dunia bado inazidi kusonga mbele. Mambo ni mengi kweli kweli. Sasa ni wakati ambao tumeweza kuona wakati ile sini ilipokai, ilipoisha, wakati wapo pale nje iweze kutamatika namna hile. Lakini sasa tunapata kuoneshwa namna gani ambavyo Cindy anahangaishwa sana. Sasa katika upande huu, kama umekuwa ni miongoni mwa watu ambao umekuwa umefuatilia, mmoja kati ya waigizaji ambao anafahamika kama Mgaya aliweza kusema kwamba kwa sasa Baba Sim ambaye ndio mtengenezaji wa tamthilia hii kaona ni vyema aweze kuweka na uchawi humo. Kwa hivyo moja kwa moja huu ni uchawi kabisa ambao upo, na uchawi wenyewe unafanyika kwa lengo la kuweza kupata pesa. Kuna watu ambao bado hawajaelewa kabisa hizi sini za Cindy, yani hawajazielewa kabisa. Lakini nikwambie tu kwamba utakuja kuelewa mbeleni kazi ya hawa jamaa na kipimo anachokifanya na malengo yao ni yapo hii. Utafahamu uko mbele. Kitu cha msingi ni kwamba ungana na sisi tu, bonyeza neno subscribe, alafu kisha tusikilize kwa makini. Lakini pia moja kati ya tukio lingine ni la Mudi Mzungu ambalo tumeweza kulishuhudia na kuweza kuliona. Ukweli ni kwamba Mudi Mzungu anasema kwamba yeye akinywa pombe huwa yani hawezi akafanya yale mambo ya wakubwa, kitu ambacho kinaashiria wazi kwamba kuna shida kubwa ambayo Mudi Mzungu anayo. Ana changamoto kubwa kwa sasa ambayo ipo, ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza ikamsaidia au ikawa msaada mkubwa sana kuweza kumwokoa. Kwa sababu kama ikitokea akampatia mimba huyu mdada, kumbuka miaka 30 lazima aweze kuelekea jela. Kitu ambacho kinachokwenda kutokea hivi karibuni, kwa sababu lengo la video hii ni kuweza kufundisha juu ya hali ambayo yapo unaenda endelea kwenye jamii ili kusudi kuona namna gani ya kuweza kuiepua, hasa kulinganisha ni kwamba sometime kuna muda ambao hizi wanafunzi wenyewe wanakuwa ni changamoto. Kama mnavyomuona huyu Debla, kidogo kwa namna moja au nyingine, kidogo na yeye ni changamoto. Kama anateloka nyumbani anakuja kwa Mudi, basi hapo kuna shida kubwa sana ambayo ipo na inaendelea. Kwa hivyo inabidi kitu kama hicho pia ni moja ya jambo la kuweza kujifunza. Japo ukitazama kwa namna ile, basi unaweza ukafurahi ukacheka ukaona namna gani jinsi ilivyo. Lakini kuna ujumbe mkubwa sana ambao upo pale ambao unaweza ukajifunza kwa kupitia ujumbe huo. Lakini 1 and 1, 2 and 2 tumeweza kuona namna gani ambavyo kwa upande mmoja au mwingine tumeweza kumuona Sibomana akiwa amekasirika sana baada ya kushuhudia kitu ambacho kwa upande wake kimemshtuza sana, kwa sababu hakutegemea kwamba Mwamba alikuwa ameenda kumtengenezea. Lakini ukweli ni kwamba Mwamba anampenda sana, anampenda sana. Katokea kuvutiwa sana na G, ametokea kumpenda na kumkubali G, kwa sababu ukiongelea namna moja au nyingine, kwa namna alivyokata kabisa kuweza kuchukua ile pesa, hii inaashiria wazi kwamba anamkubali. Sasa ameweza kukamatwa. Hapa inamaanisha kwamba kuna namna ambavyo pia Kwa vitia hivi kuna namna ambavyo mbeleni huko basi watakuja kuona kwamba sasa kwa kuwa alikuwa anasema basi tufanye serious sasa, kitu ambacho kitaleta picha nyingine kabisa ambayo hizi tulikuwa tunazioya kabisa. Na mahakika hili vuguvugu ni hatari sana. Lakini rafiki zake wanamcheka, lakini pia kwa namna moja au nyingine wanafurahia kwa sababu namna hile. Sasa moja kati ya sini ambayo pia watu wengi wanafurahia na kuenjoy ni baada ya Kavungwa kuendeleza swala zima la bajeti. Sasa bajeti ya awamu hii amemwamua aweze kuipeleka kijijini. Kaipeleka kijijini bajeti kuweza kuhakikisha kwamba kule kijijini na wao wanakuwa wanapata bajeti FMC. Mgawai FMC ambayo umekuwa ukiutoa huku lengo lake likiwa lile lile. Sasa yule mdada ambaye kwa mara ile tuliweza kumuona pia leo alikuwa amekuja kununua hapa, akapewa na bajeti imeshakwisha kufikia 7,000. Kwa hivyo hapo kija kutoa mwana yake inakuwa ni shilingi 43,000 iliyobakia aweze kukamilisha lengo lake. Kumbuka bajeti zake nazo ziweka lengo zima ni aweze kufanya mapenzi na hao. Kwa hivyo hizo ndio bajeti, lakini Msiga mwenyewe anakuwa hajili mbali juu ya huyo mdada. Hakika kumalizia zaidi tumeweza kuona namna gani ambavyo Vai aliamua aweze kwenda mle nyumbani. Sasa lengo la kwenda mle Vai ilikuwa ni kwamba anakwenda kumwaga Manyanya. Lengo lilikuwa ni anakwenda kumwaga Manyanya kwa sababu alikuwa ameona ni vyema tu aweze kuondoka. Lakini kabla hajamuaga ameona ni vyema aweze kumwachia ujumbe mzito sana. Kupitia ule ujumbe ambao ni mzito umeweza kuibua hisia za kitofauti baada ya Matilda kuweza kuingia mle ndani. Matilda baada ya kuona vile hakutaka sana kuweza kuleta fujo kwa sababu kumbuka, pale ni ukweni, pale ni kwa kina Manyanya. Kwa hivyo inabidi wewe mpola ucheze na akili. Ndio maana akili ya kwanza aliyocheza nayo ni kukumtumia Manyanya aweze walau kumpiga busu, haikusudi aweze kuwa na uwifu, kitu ambacho Manyanya hatakifanya. Hii italeta shida sana na itampa wasiwasi kwamba je, nini ambacho kinachoendelea. Baada ya hapo Vai ataweza kuondoka. Baada ya kuondoka, Manyanya yale maneno yatamuumiza sana. Atakuwa hana amani kabisa, kitu ambacho kitaashiria wazi kwa upande wa Matilda kwamba kuna shida ambayo pia ipo na yuko upande wake. Mambo ambayo yatakuja baadaye yaweze kuleta ambao mengi kwelikweli. Sasa moja kati ya maswali ambayo mwanzoni niliuliza ni kwamba je, ni kitu gani ambacho unaweza kashauri kwa sasa iweze kufanyika? Naonesha maoni yako hapo chini, lakini pia hakikisha unabonyeza neno subscribe. Maneno ya Vai aliyomwambia Manyanya ni mazito sana. Ukiyafikiria kihisia zaidi yanaumiza tena sana ukilinganisha ni kwamba kwa hali iliyotokea na namna ambavyo Iza kwa namna moja au nyingine jinsi alivyojieleza Vai, hii inaumiza sana kwa sababu hali anayopitia ni ngumu sana. Kuielewa ni vigumu, japo kwa ukweli na kuhalisia wote walikuwa na makosa. Kwa upande wangu naweza nikasema hivyo, lakini sijajua kwa upande wako kwamba je, ni upande upi ambaye alikuwa na makosa zaidi. Basi ningependa kupitia maneno ambayo Vai aliwazungumza, kwa upande wako unaona ni upande upi ambaye alikuwa na makosa zaidi? Hii pia inaweza ikaturudisha nyuma, walau tuweze kuona ni wapi walipopoteleza, lakini hadi hapo walipofika, je, ni suluhisho gani ambayo kwa wewe unaweza ukaitoa, iza ukawaambia au ukawashauri kwamba kwa sasa wafanye hiki na hiki ili kusudi amani iweze kuwepo au hali iweze kuwepo? Ni kitu gani ambacho unaweza kumsaidia hasa Vai au kumsaidia Manyanya kwa namna jinsi ilivyo? Lakini je, Vai, lakini pia Vai, lakini pia ukisitekeleza channel hao kwa upande wa Matilda vipi je, itakuwaje? Lakini pia kumbuka kuna mtoto ambaye taa alimshakwisha kuzaliwa, anewekwa wapi? Yani tayari kuna muunganito hapo. Yani hadi hapo mambo yameshavurudika kabisa. Je, utaisaidiaje ndoa hii kati ya ndoa ya Manyanya ambayo taa ilimshakwisha kuvunjika au kwa sasa ndoa ya Matilda ambayo kwa sasa bado ina changamoto kubwa sana? Basi namna unaweza kudondosha maoni yako hapo chini, lakini pia niweze kualika moja kwa moja ya majibu ya maswali yote hayo niliyokuuliza hapo, basi utakwenda kuyapata hapa. Lakini kabla hujasikiliza kile ambacho nakwenda kukwambia, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi nikualike moja kwa moja Maisha Upendo na beno bonyeze neno subscribe, lakini pia nikuambie tu kwamba hapa ni sehemu pekee ambao huwa unatazama uchambuzi wa kina tukizungumzia mambo mengi kwelikweli. Na leo tunapoona tamthilia Dunia bado inazidi kusonga mbele. Mambo ni mengi kwelikweli. Sasa ni wakati ambao tumeweza kuona wakati ile sini ilipokae, lipoisha, wakati wa Popali nje iweze kutamatika namna hile. Lakini sasa tunapata kuoneshwa namna gani ambavyo Cindy anahangaishwa sana. Sasa katika upande huu, kama umekuwa ni miongoni mwa watu ambao umekuwa umefuatilia, moja kati ya waigizaji ambao anafahamika kama Mgaya aliweza kusema kwamba kwa sasa Baba Sim ambaye ndio mtengenezaji wa tamthilia hii kaona ni vyema aweze kuweka na uchawi humo. Kwa hivyo moja kwa moja huu ni uchawi kabisa ambao upo, na uchawi wenyewe Unafanyika kwa lengo la kuweza kupata pesa. Kuna watu ambao bado hawajaelewa kabisa hizi sini za Cindy, yani hawajazielewa kabisa. Lakini nikwambie tu kwamba utakuja kuelewa mbeleni kazi ya hawa jamaa na kipimo wanachokifanya na malengo yao ni yapo. Utafahamu huko mbele. Kitu cha msingi ni kwamba ungana na sisi tu, bonyeza neno subscribe, alafu kisha tusikilize kwa makini. Lakini pia moja kati ya tukio lingine ni la Mudi Mzungu ambalo tumeweza kulishuhudia na kuweza kuliona. Ukweli ni kwamba Mudi Mzungu anasema kwamba yeye akinywa pombe huwa yani hawezi akafanya yale mambo ya wakubwa, kitu ambacho kinaashiria wazi kwamba kuna shida kubwa ambayo Mudi Mzungu anayo. Ana changamoto kubwa kwa sasa ambayo ipo, ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza ikamsaidia au ikawa msaada mkubwa sana kuweza kumwokoa. Kwa sababu kama ikitokea akampatia mimba huyo mdada, kumbuka miaka 30 lazima aweze kuelekea jela.
If you find any error in material provided, please take a minute to tell us about it. We will resolve it at the earliest. For copyright issues, we try our best to verify the ownership of content with the contributor. If you think your material is wrongly used, or if it's a violation of copyright, please take a minute to tell us about it. We will resolve it at the earliest. Note, this is not an original video or episode. It is just analysis and review of some episodes in our series. This video doesn't aim to distort you or deceive anybody to believe that this is original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give predictions on what is going to happen on the next episodes. We consider YouTube community rules. In case you want to see original video, visit mentioned channel below. Copyright Use Disclaimer. This video is for entertainment purposes only. Copyright Disclaimer under Section 107 of the Copyright Act 1976, allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship, and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit, educational, or personal use tips the balance in favor of fair use. Note, we make videos to influence people to watch original movies which are truly hidden gems to entertain people. For the explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credits go to the movie owners. Disclaimer. Any footage in this video has only been used to communicate a message understandable to the audience. According to my knowledge, it's fair use under the reviews and commentary section. We don't plan to violate anyone's rights. Our video is not aiming to distort the original video.